Leo na tunataka tuendelee tu na neno kama kawaida, na pia nataka kila mtu mjipange, soma Biblia kama ulikuwa usomaji, soma Biblia. Sawa Keti? So sote tusome Biblia na ujipange. Kuanzia next week itakuwa ni muda mzuri wa dakika 5, 10 za kila mtu anaweza kahubiri, kuongea neno la Mungu na itakuwa ni kitu ya baraka. Amen.
Mm.
So kwa Biblia inasema kuna habari fulani nataka tuongee tena leo. Kulikuwa baba ambaye alikuwa na watoto wawili. Sawa, nisikilize vizuri sana. Kulikuwa baba ambaye alikuwa na watoto wawili, mtoto mkubwa, mtoto alikuwa ni kijana, mtoto mkubwa na mtoto mdogo. Unanifuata? Huyu mtoto mdogo akafuata baba yake siku moja, akamwambia baba, nahitaji urithi wa wangu.
Mm.
Baba akachukua sehemu moja akapatia mtoto. Mtoto akasema mimi nataka niondoke niende mbali. Akachukua hiyo sehemu akaipatia mtoto, mtoto akaenda mbali. Alipofika huko sehemu za mbali, eti akajifurahisha katika anasa, pesa akaitumia, urithi akautumia, mpaka urithi wote ukaisha. Mpaka akafika kiwango cha kwanza kuchangia na kondoo, kuchangia na nguruwe. Baada ya kuchangia na hivyo, siku moja akakaa akafikiria, akasema nyumbani kwetu kuna watumishi wengi sana, na hao watumishi baba yangu anawapea malisho mazuri, wanaishi vizuri. Acha niende nimwombe baba yangu basi niwe miongoni mwa watumishi wa baba yangu. Aliporudi, eti baba yake akamwona akiwa kwa mbali mtoto wake siku nyingi sana, akasimama akamkaribisha kwake, akamkumbatia, akaambia wengine wote watumishi waandae, wachinje kondoo, wachinje wanyama, ikuwe sherehe nzuri sana. Mtoto akarudi kwa nyumba, mtoto akakaa kwa nyumba, mtoto akafurahia, ikakuwa sherehe nzuri sana. Hiyo ndio stori yetu ya leo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mm.
So nataka niulize tu machache tu ambayo si mengi zaidi, ni wanani wahusika ambao wanazungumziwa katika stori hii? Kuna watu gani? Yes.
Kuna watu, kuna baba aliyeitishwa urithi kutoka kwa kijana wake na kijana ambaye aliitisha urithi wake
Ni hao tu.
na watumishi wenye wako kwa baba yake.
Okay. So huyo kijana alipopewa urithi alifanya nini na huyo urithi? Yes.
Alienda akajifurahisha huko, akakula hiyo pesa, akatumia, akamaliza.
Okay, alienda akajifurahisha, akatumia hiyo pesa yote akaimaliza.
Mm.
Baada ya kutumia hiyo pesa kuimaliza, kitu gani kilijitokeza tena baadaye? Dada Mwesha. Kitu gani alipomaliza kule ile pesa, eh? Pesa imeisha. Baada ya hiyo pesa kitu gani kilifuata? Baada ya kula hiyo mali yote ikaisha, maisha yake ilikuwaje? Yes.
Alianza kula na nguruwe.
Aha. Alianza kula na nguruwe. Yes. So baada ya kuikaa hiyo maisha ya kukula na nguruwe, kuchangia na nguruwe, kitu gani kilikuja ndani ya huyo mtoto? Alichukua hatua gani ama alifikiria nini baadaye? Yes, Mike.
Alikumbuka maisha alikuwa anaishi akiwa nyumbani, akajifikiria, akaona hata wafanyikazi wenye wanaishi kwao wanaishi vizuri kuliko maisha yenye alikuwa anaishi kwa saa hiyo, so akaamua kurudi nyumbani.
Aha. Okay. So aliporudi nyumbani, akafika nyumbani, ilikuwaje? Alipokelewa ama hakupokelewa? Amepokelewaje? Ilikuwaje? Sasa alifika nyumbani. Yes, Keti.
Alipofika nyumbani, baba yake alimkaribisha na akaandaa karamu kubwa sana, akaoshwa, akavalishwa mavazi mazuri na akaribishwa nyumbani.
Okay. Ikawa sherehe hapo nyumbani, wakafurahi, wakampokea nini hivyo sawa. So katika hizo habari zote za huyo kijana na baba na nini, Ni kitu gani tunajifunza? Somo gani tunaweza tukajifunza kutokana na hiyo maisha? Huyo kijana aliishi, alienda akachukua mali, akaenda akajifurahisha, pesa ikaisha, akachangia na nguruwe. Baada ya kuchangia na nguruwe akarudi nyumbani, akapokelewa, ikakuwa sherehe. Kitu gani katika somo yote hii tunajifunza? Yes.
Tunajifunza tusikuwe na kimbelembele katika maisha.
Mimi
Huyu mtoto alikuwa na kimbelembele, alifikiria kujua kutunza utajiri ni kitu rahisi. Hakujua inabidi uwe mature, inabidi inaomba kuwa inagharimu.
Sure.
Alifikiria ni kitu rahisi, akajiweka kimbelembele, ikamharibikia at the end of the day.
Yes.
Mm.
Kitu ingine?
I think pia tunafunzwa the power of forgiveness, msamaha.
Yes.
Huyu mzazi alikuwa na utu ndani yake. As much as alinipatia, unajua pastor, ukinipatia hizi vyombo na kabisa niende niziharibu, unless kuna tu Mungu ndani yako mwenye atakuruhusu nisamehe, huwezi nisamehe.
Kabisa.
So mzazi alikuwa tu na msamaha ndani yake, akaweza tu kumkubali tena, akijuanga tu alienda na akaharibu urithi yenye maybe ni kitu yenye hangepata tena, but akamkubali tu.
Amen.
Mm.
Amen. Amen. Yes.
Mimi nimejifunza hapo ya kwamba hata kama mtu akirudi nyuma, ujue kwamba kuna nafasi nyingine ya kupokelewa tena.
Amen.
Kabisa. Amen. Amen. Acha tujipigie makofi sote. Amen kabisa. Ni somo ama kuna mtu mwingine anataka kuongeza kitu ambacho alipata? Lakini ukipata hizo story ni somo nzuri sana ambao unaweza ukachukua topic tofauti ndani ya somo hili ukitaka hata kufundisha. Jinsi mlisema kuna hiyo forgiveness, kuna hiyo mtu anaweza kapokelewa tena, kuna neema ya aina ya pili, unaweza ukajaliwa tena neema.
Mm.
Usikuwe na hicho kimbelembele kielele cha kwenda haraka haraka kuomba urithi, unaanza kutumia vibaya, sawa. So katika maisha hiyo yote ni vitu ya kujifunza. Amen. Yote ni vitu ya kujifunza. Na kitu muhimu pale na mimi niliona tena zaidi ni kwa sababu wakati mtoto alikaa yuko na nguruwe, akajiambia, akasema ndaenda kwa baba yangu niombe msamaha, niwe miongoni mwa watumishi. Hiyo neno kujiambia na kutaka kuomba msamaha ilienda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na Mungu kwenye ilikuwa akashuka kwa baba yake kwenye alikuwa, akaanza tengeneza roho ya baba yake ya kumpokea mtoto wake kabla mtoto hajamfikia. Kuna watu unaweza kutana ulikosea, lakini wako mbali na wewe, walishagaenda mbali na wewe.
Mm. Mm.
Ile roho ya kutaka kuwaomba msamaha na kutubu inaweza ikafanya ikubaliwe mbele za Mungu hata wale watu haujawaona.
Amen.
Wow.
Mnipata vizuri sana.
Amen.
So kuna kitu unaweza kukosana na mtu lakini labda huyo mtu amekufa, ni kama gisa amekufa, sawa, hayuko tena. So unatafuta utaomba msamaha kwa nani? Utaambia nani? Sasa unakutana ile roho ya kutaka kutubu, maana hiyo ndio roho ya kwanza Mungu huwa anaangalia. Hiyo ya kutaka, hiyo ya kujisikia ndani yako, unasema kama mimi nataka nitubu, mimi nataka nitengeneze, sawa, mimi nataka niombe msamaha. Baada hiyo roho